Isikue eh? Basi mnaelewa tu. Yes. Labda kama ndio una join my live stream, mimi kwanza mwenyewe ni Okhwa Lupao mwenyewe live. Almost Okhwa Lupao live. Niko mahali ambapo panaitwa Kaburengu. Kaburengu yani bandu befwe. Kaburengu mnajua inafahamika sana kwa mambo mengi, ajali hutokea tokea, kuna mambo mengi hutokea tokea hapa. Lakini kuna jamaa aliniambia, mazee, unajua mimi nakaa tu gaibuni, mazee huwa nasikia tu Kaburengu, sijui inakaaje. Sasa ndio hii. Folasa Okhwa Lupao ndio hii. Ndio hii, mtu asikutanganye oh namna gani sijui inakaaje, ndio hii. Alafu nataka nisungushe sungushe sungushe msa round mpaka ubone soli Kaburengu. Akina Dismas anasema good job. Omkembe anasema good morning Okhwa Lupao. Good morning to how are you again Dismas again. Good job. Dismas, hapa ndio Kaburengu bwana. Najua kuna wengine wajui, lakini hii ndio Kaburengu. Na tunataka at least kila mtu ajue, watu wajue Kaburengu hii. Hii sehemu inakaaje? Ile barabara nimeonyesha ile inaelekea Webuye, Bungoma. Labda kama hujui Webuye ni wapi, basi ile inaelekea Uganda. Hiyo barabara hii ni highway, international highway inaelekea Malaba. Lakini sasa niko hapa nataka kudifferentiate kitu hapa. Hii ni ya kuelekea Malaba kwenda hivi, na hii naye ya kuelekea Malava. Sijui kama unanisikia. Nafikiria kuna jamaa ananielewa. Kuna yule nafikiria anaelewa kile kitu nasema. Hii inaelekea Malava. Malava huko, Malava huko. Malava huko Kakamega County. Alafu hii wacha nisunguke kidogo. Hii inaelekea Malaba, Malaba Busia County, ukielekea wapi? Ukielekea Uganda. Yule ambaye hajui. Bas. Alafu kuna barabara fulani hapo nafikiria unaona kuna kabarabara kanaingilia pale mbele. Ukitoka Webuye kama unataka kuenda kuelekea Kakamega ama Malava, kuna kabarabara kale unakuja kana kusungusha hivi, ndio haka hapa kana kusungusha hivi, kana kusungusha hivi, kana kusungusha hivi, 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 kana kusungusha hivi, kana kusungusha hivi, kana kusungusha hivi. Wacha nisunguke tu, kuna jamaa alikuwa anataka nimsungushe pia anasunguka hivi, alafu unaenda wapi? Unaenda Kakamega town ama Malava. Felix Tuma hia inaelekea Kakamega, hiyo inaelekea Kakamega bro, ndio hii. Hii ndio inaelekea Kakamega. Kachimeka, lakini tuko Kachimeka County, fulanga nguli Kachimeka, Kakamega County, akabrengwa nano. Na kuna itabidi nitashuka pale mahali fulani chini hapo. Niwaonyeshe something hapa hivi. Hii ndio zile sasa flyover mazee. Basi ndio ile inaelekea Kachimeka huko. Alafu so penye gari inaenda huko ni Kakamega. So ile barabara yenye nimeonyesha kutokea huko, hiyo ni kama unatoka Webuye. Lakini kuna ingine ukitoka Eldoret, kuna ile unatoka Eldoret iko mahali fulani wapi hapo chini pale nitaelekea pale niwaonyeshe. Pale unasikia kuna siku ingine truck iliingia kwa nyanya hapo. Ikaenda na watu. Nataka niteremke pole pole. Nataka niteremke pole pole. Nataka kuwaonyesha, lakini follow Okhwa Lupao. Kama umechelewa follow Okhwa Lupao, follow Okhwa Lupao. Follow Okhwa Lupao. Ukifollow Okhwa Lupao utaona mambo mengi yenye inatokea humu humu tu. Pia usisahau kwenda to my YouTube channel naitwa Okhwa Lupao Media. Enda pale mazee usubscribe. Alafu kuna mambo mazuri hapo pia iko pale. Kuna jamaa mazee anasema watching live from Eyati. Eyati, Eyati.
Hawa ni majamaa, jamaa wa nguvu sana. Kumbuka huyu jamaa amefanya vizuri kunikumbusha. Kumbuka kama uko Webuye Town kuna hospitali mpya ambayo inaitwa Eyati Lions Hospital. Yaani uingira sa Lions yao. So jaha bundu aleita, yani ngawola sa Lions. Na uingire hospitali yao embya nolokho nende mafua mafua, nolokho nende shida yosi yosi. Kuna madaktari wazuri sana. Balakhukholela ya check up, alafu wakushughulikie mambo ikuwe sambamba. Wandili Eugene, good morning. Enjoka omwami Okhwa Lupao kusina live from Kakamega County, Kachimeka County. Ndipsa luna khuflyover khungaki khuno nenya nokeshe bandu Kaburengu niye ulilikhananga ino. Atiti uri bali Kaburengu ibechanga eri, atiti bali ibechanga eri, nono kamakhuwa kabechanga busa kario tu. Lakini jamaa yuno msabaya Kenneth Lusako rie no semanye. Brother, nafikiria mnashughulikia watu hapo vizuri. Kuna mwingine aliniambia mlimtunga shindano hata hakusikia uchungu, alisikia vizuri sana. Aliniambia kuna mahali nilikuwa natembea tembea mahali fulani kule Kimilili. Nikakutana naye akaniambia, bwana, niliingia kwa ile hospitali ulikuwa unasema bwana imefunguliwa Webuye Town maze. Ati aliingia akapata pale madaktari ni wazuri wakamshughulikia, akaenda hapo. Ehe, hata siku nyingine akaingia kwa pharmacy, Eyati pharmacy hapo. Akapewa madawa akapelekea mamaka, alikuwa na pressure. So mambo inaendelea vizuri, which means unafanya mambo mazuri. Eyat Lions Hospital inapatikana mjini Webuye. Lions hapo tu. Yaani so cha habundu ale itawingila msao pole pole na mambo inakuwa sambamba. Yaani wanakushughulikia vizuri, alafu mambo inakuwa vizuri. No jengo nono bolanga khole kwa alpao niliingia kwa Eyat hapo nikanunua dawa hapo. Na mwe naja mu hospital wakanishughulikia wakakushughulikia na mambo ikakuwa mazuri sana. Wandili Eugene, comrade engineer, huyo ni engineer Wandili. Sijui saa hizi bado uko Nairobi hapo Meru. Good morning from Nakuru County Ngata. Salimia Omwami Anthony hapo Kakamega Red Cross, nitasalimia yeye MCA. Good morning everyone. Oh, you know Sabaili msale wa somlai sana, naitwa Martin Simiyu, saa hizi najua ako Nairobi, yuko live, lakini aliniambia atakuja. Mazee, you are very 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 important muntu. My personal, my personal, my personal, my personal. Thank you so much, my personal. Brayo, ingia kwa gym pale, najua uko home ground, ingia pale ufanye zoezi. Nataka pia ukuwe na.